Alois Nyanda ameandika kuhusiana na sakata la mbunge Msukuma pamoja na mwekezaji ambalo limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Alois Nyanda ameandika CCM wa wilaya ya Geita inaelezwa ameingia mkataba Rashidi ambaye ni mwekezaji wa CCM. Niseme amani kwanza. Ngoja nirudie. CCM wa wilaya ya Geita inaelezwa ameingia mkataba Rashid ambaye ni mwekezaji wa CCM. Niseme amani kwanza. Kamati ya fedha ya uongozi ya wilaya kutoka Geita ambayo kikawaida ina wabunge watatu wanaingia kwa nafasi zao za ubunge kimewakuta. Taarifa za awali ni kwamba huyu bwana Rashid mwekezaji wa CCM anadaiwa kupangishwa eneo la CCM ambalo ni eneo la uwanja wa watu hucheza. Ni kama mtu akapangishwe CCM Kirumba avunje jengo na yale maduka. Kamati imefika, jamaa anaulizwa kwa nini amevunja hapo. Je, amepata wapi kibali? Jamaa anasema kamati iende CCM maana wamempatia eneo na wao hawajampatia eneo bali ni CCM. Kamati haikuwa na shida na CCM bali kwa nafasi yao ni je, baada ya makosa ya CCM kutoa eneo umekuja kuomba kibali serikalini? Mwekezaji amesema hana muda wa kuongea nao kabisa, waende chama. Hapa natafakari sana kuwa kiburi cha bwana huyu kinaweza kuwa ni CCM wilaya tu au ni CCM Tanzania makao makuu. Hii imenikumbusha kisa kimoja cha uwanja wa Nyamagana Mwanza, wahuni kutoka halmashauri wakataka kupauza pale, mtu aweke tuduka sijui tu supermarket. Anko Magu akaisikia ile harufu. Nadhani mnakumbuka kilichofuata. Alisema tu kama nyie ni washenzi, mie ni mshenzi zaidi. Swali najiuliza, CCM ya Geita inaingia mkataba wa maeneo yake kisha inajipa mamlaka ya kuruhusu mtu kujenga bila kibali au kuvunja vibanda? Nani anajua hapa? Nimeuliza kama Msukuma amekamatwa, hajakamatwa. Je, yupo komando? Hajakamatwa. Kwa hiyo hata polisi hawataki maelezo yoyote kujua. Je, RC amesema neno hadi sasa? Jibu ni hapana. Je, hajaona au anajua? CCM taifa au mkoa ama wilaya imefafanua? Jibu hapana. Naelezwa kuwa wamekwisha kula ngumi watu na Msukuma ni mtu nne kula ngumi, watendaji hawapataki kabisa, maana ukicheza unaondoka. Tufanye nini sasa nyie taifa la Mungu? Hapa CCM na serikali wamepigana, na mwisho CCM ijitokeze kufafanua, umma ujue, au tuwaokote? Ameandika hivyo. Ngoja nipitie baadhi ya comment hapa kwa Nyanda. Mmoja kati ya wadau ameandika swali kisheria, je, kwa mujibu wa taratibu za sheria za mikataba, A akiingia mkataba na B, je, C anaweza kudai kuonyeshwa mkataba huo hadharani ikiwa C ana madai katika mkataba huo? Utaratibu ni upi kudai aonyeshwe mkataba binafsi baina ya A na B hadharani? Na ikiwa kuna makosa kati ya A na B yanayomuathiri C, je, C anapaswa kwenda wapi? Uwanjani kudai na kuhoji mbele ya kamera au anapaswa kutumia chaneli ya chama kuhoji au mahakamani? Mtu mwingine ameandika nasimama na mwekezaji kwenye hili, hakika ndugu Rashidi ni kupongeze. Mtu mwingine ameandika swali lako la mwisho ni kwamba ya Ngoswe mwachie Ngoswe kaka. Mtu mwingine ameandika ila Msukuma kashambulia alafu kakimbia kama kichuya hivi. Hizo ndizo baadhi ya comment. Nyanda alikuwa anahoji hilo sakata hapo. Ya pili pale anaandika maendeleo ni vita, Msukuma kasukuma kofi kwa mwekezaji wa chama balaa. Nini maoni yako kufuatia maswali ya Alois Nyanda kuhusiana na sakata la Msukuma na mwekezaji? Tumechangamka.